Tutaendelea na leseni ya kupata vigeugeu. Kupata vigeugeu. Hapa tuseme hapa kuna nilikuwa nataka kuchora, acha niandike kwanza. Kuna umbali, kuna muda, umbio. Kuna umbio au mwendokasi. Kwa hivyo muda zidisha mwendokasi au umbio itakupa umbali. Umbali gawa muda itakupa mwendokasi. Umbali gawa mwendokasi itakupa muda. Kwa hivyo umbali ni mwendokasi zidisha muda. Tuseme kuna mtu ambaye anaitwa Moto. Moto aliendesha gari kwa masaa 7 1/4. Umbio ilikuwa kilomita 80. Tumepatiwa basi masaa, muda na umbio. Umbali inapatikana na muda zidisha mwendokasi. Kwa hivyo hii ni 7 1/4 zidisha e. E zidisha e, ongeza e. Itakuwa ni zidisha 80. Gawa na 4, 1 gawa na 4, 20. Itakuwa ni 580. Kwa hivyo alienda umbali gani? Alienda kilomita 580. Ndio jibu. Tulia alichukua gari moshi. Umbio wa gari moshi ilikuwa kilomita 300 kila saa. Na umbali, alienda umbali wa kilomita 1210. Au tuseme 121. Acha tuseme hivyo. Kuna umbali, muda, umbio. Hapa kuna nini? Alichukua gari moshi. Tuko na umbali na tuko na umbio. Tunafaa kupata muda. Alichukua masaa ngapi? Kilomita 1210 gawa 300. Itakuwa ni nini? Acha tuweke ikiwa kamili ili nifanye kazi yangu iwe rahisi. Umbali ni kilomita 1200. Kwa hivyo alichukua masaa ngapi? Alichukua masaa, muda ilikuwa masaa 4. Masaa 4. Umbali kilomita, hii ni kilomita kila saa. Kwa Kiingereza inaandikwa hivi. Kwa magari utaona ikiandikwa hivi. Kwa hivyo hii ni kama kilomita gawa, utaandikaje? Zidisha, ubaki na masaa pekee. Tunaambiwa umbali ni mwendokasi zidisha muda. Pata muda. Utafanya nini? Utaandika kwanza ni gawa mwendokasi gawa mwendokasi. Itakuwa ni muda ni umbali gawa mwendokasi. Eneo Eneo la pembe tatu hupatikana na hii kanuni msingi kimo. Kwa hivyo pata kimo. Kimo. Kitu cha kwanza ni kutoa hii upande huu. Utaandika eneo ni zidisha mbili, zidisha mbili upande huu. Kwa hivyo itakuwa 2 e. Okay. Itakuwa ni gawa na ma, gawa na ma, k 2 e gawa ma. Haya, hapa tunapatiwa eneo la pembe tatu. Pembe tatu ni mita 72 za mraba. Tunaambiwa msingi ni mita 30. Haya, pata kimo. Eneo tunajua ni nusu msingi kimo kwa pembe tatu ni 72, nusu msingi ni 30, alafu kimo inabaki vivyo hivyo. Itakuwa ni 15 ka 72 gawana 15 gawana 15. Kwa hivyo itakuwa ni gawa 3 2 4 gawana 3 5. Kwa hivyo ka ni 24 juu ya 5. Au tunaweza sema wacha nibadilishe iwe kwa desimali. Hapana, siwezi. Wacha nizidishe na 20. Wacha nibadilishe iwe desimali. Zidisha na 20, 4 8 0 juu ya 100. Itakuwa ni 4.8. Kwa hivyo kimo ni mita 4.8. Haya, riba rahisi. Hapa tutaongea kidogo kuhusu riba rahisi. Riba hupatikana na tuseme pesa zidisha kiwango zidisha muda. Kiwango au kiasi. Pata muda. Haya. Kwa hivyo muda ni riba gawa pesa zidisha kiwango. Pata, tuseme umeambiwa pata e. Pata kiwango. Utaandika tena. Haya, tutaendelea. Tunaambiwa riba ni shilingi 750, pesa ni shilingi 2500, kiasi au kiwango ni 6%. Haya, ni nini imekosekana? Ni muda. Hakuna muda. Kwa hivyo pata muda. Taandika muda basi upatikanaje? Kwa hivyo riba ni pesa ni kiwango ni 6%. Tuseme hii ni 6 juu ya 100. 0.06. Au naweza andika hivi, badala kuandika hii ndaandika 6 alafu niandike hii, nipindue, nimeipindua. Kwa nini? Ni kwa sababu hii ikienda chini, hii lazima iende juu. Hapa gawa na 3 2 gawa na 3 gawa na 3 itakuwa nini? 15.
Itakuwa ni 25, ndio. Haya, i moja i moja. Gawa na mbili moja, gawa na hii 5. Kwa hivyo muda ni miaka 5. Leseni imeisha hapo, asanteni.